Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho usidanganyike. Usidanganyike. Neno la Mungu kwa msisitizo mkubwa sana, maandiko matakatifu linatuonya kutokukubali kudanganyika kinyume na neno la Mungu lisemavyo. Liko neno ambalo Bwana amelituma kwetu, lakini uko udanganyifu katika ulimwengu huu, udanganyifu katikati ya maisha ya wanadamu. Neno linatuonya tusidanganyike. Usidanganyike mwanamke, usidanganyike mwanamume. Liangalie neno, liamini neno. Yesu Kristo wakati anakuja duniani, maandiko yanasema kwamba alikuja ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona kusudi zima la kuja kwake Kristo ilikuwa ni ili tusipotee, tuwe na uzima wa milele. Lakini wakati huu na majira tulionayo sivyo ilivyo. Ulimwengu umedanganyika. Sasa Kristo inaonekana kama ni yeye aliyekuja ili watu wabarikiwe katika maisha ya duniani, tubarikiwe kuona vitu vingi, tuwe na fedha, tuwe na utajiri, tuweze kufanikiwa katika kazi zetu na shughuli zetu, tuweze kupata mema ya hapa duniani. Ndio inaonekana sasa kwamba ni kusudi ambalo Kristo alilijia. Na wengi tumedanganyika, wengi tumedanganyika. Tunajua au ufahamu wetu na uelewa wetu umeishia mahali hapo kwamba Yesu alikuja ili tufanikiwe, Yesu alikuja ili tupone, Yesu alikuja ili tubarikiwe. Ni kweli kwa sehemu, ni kweli, lakini sivyo Biblia inavyosema katika maandiko haya kwamba yeye alikuja ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wengi leo wahoji juu ya hili kwamba je, wamemwamini Kristo, wanao uhakika wa uzima wa milele? Wengi hawajui. Wengi hawana uhakika katika hilo. Hawana uhakika katika hilo. Lakini uhakika walio nao katika ufahamu wao ni kwamba watapona kwa jina la Yesu, wataponywa magonjwa yao. Kwa jina la Yesu watafunguliwa. Kwa jina la Yesu watabarikiwa. Kwa jina la Yesu watapokea mema ya nchi. Ni kweli, lakini hiyo ni sehemu tu. Kusudi zima ni ili tusipotee katika ghadhabu ya Mungu ya moto milele, lakini tupate uzima wa milele. Amen. Ndio. Kwa hiyo leo tungaliwaona watu wanakuja baadaye, wanakuja kwa Yesu wakitafuta kuwa na huo uzima wa milele, lakini sivyo ilivyo. Wengi wanaokuja kwa Yesu wanakuja na sababu zingine tofauti. Usidanganyike mwanamke, usidanganyike mwanamume, usidanganyike. Unapokuja kwa Yesu ufahamu ya kwamba yeye alikuja duniani ili usipotee, lakini uwe na uzima wa milele. Kwanza uwe na uzima wa milele. Ikiwa Mungu atakubariki katika mambo mengine ni vema, lakini kwanza jihakikishie uzima wa milele. Kwanza uwe na uhakika wa uzima wa milele. Usidanganyike, usidanganyike na baraka, usidanganyike na mafanikio, usidanganyike na kupata pesa na utajiri kama inavyohubiriwa. Usidanganyike kupata vitu vya dunia Aliye kushoto wa kulia kwako, muulize, umepata huo uzima milele? Mgeukie mwingine mwambie, umekuja kwa Yesu, una uhakika wa uzima milele? Mwambie usidanganyike, usidanganyike. Yesu alikuja ili tupate uzima wa milele. Amen. Ndio, ni muhimu kulielewa hili mwanzo, na tena tufahamu kwamba amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Yohana sura hiyo ya 3 mstari wa 36. Yohana sura hiyo ya 3 mstari wa 36. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Biblia iko kule kule kwamba tunapomwamini Kristo tunapata uzima wa milele. Tunapata uzima wa milele. Huu ndio msingi wa kuja kwake Kristo. Hapa Biblia haizungumzi kwamba tutaponywa. Hapa maandiko haizungumzi kwamba tutafanikiwa katika hili na lile. Hapa Biblia haizungumzi jambo lingine lolote. Kwanza, amwaminie Mwana atapata nini? Atapata nini? Atapata uzima wa milele. Lakini udanganyifu umekuja kwamba tukimwamini Yesu tutabarikiwa, tukimwamini Yesu tutapona. Hivyo ni vitu vidogo sana vya ziada. Kwanza uzima wa milele. Kwanza tupate uzima wa milele. Kwa kumwamini Kristo tupate huo uzima wa milele. Ushike kwanza huo uzima wa milele. Ukishakushika uzima wa milele, sasa mengine hayo ni ya ziada. Ikiwa kuna kuponywa ni ziada. Ikiwa kuna kufanikiwa katika mambo yetu ni ziada. Ikiwa kuna kubarikiwa katika kazi na biashara na familia na mambo mengineyo ni ziada. Kwanza ukamate uzima milele. Ushike huo uzima milele. Amen. Usidanganyike na baraka za duniani, hizi ni za muda tu. Usidanganyike na uponyaji, huu ni wa muda tu. Wako watu wengi waliponywa. Je, walioponywa na Yesu wakati alipokuja miaka 2000 iliyopita wako leo? Wako leo? Wale ambao walifufuliwa na Kristo akaufufua kina Lazaro. Lazaro akafufuka. Lazaro leo yuko? Yuko leo Lazaro? Yuko leo Lazaro? Hayuko. Hayuko. Lakini kwa sababu alimwamini Kristo amepata uzima wa milele. Anao uzima wa milele mpaka sasa. Yu hai pamoja na Kristo hata sasa. Amen. Hilo lilikuwa ni la msingi sana na ndilo ambalo liko kwa Lazaro hata leo na tena litadumu hivyo milele yote. Ule ugonjwa ambao alipona hauko tena wala hayuko hai tena duniani. Kwa sababu hiyo hatuna budi kujua maandiko sema msidanganyike, tusidanganywe na yale ambayo huyu anayeleta udanganyifu wake anaudanganya ulimwengu. Na ni nani huyu? Huyu ni Shetani. Shetani ndiyo mwanzilishi wa udanganyifu, na tena anaitwa baba wa uongo, na yeye mwenyewe ni mwongo. Na kwa nini analeta udanganyifu? Udanganyifu unamtoa mtu katika lililo la kweli, alafu unaaminishwa katika jambo lingine ambalo silo. Ndio kazi ya udanganyifu. Unakutoa katika jambo lililo la kweli la faida kubwa, alafu unaaminishwa katika kitu ambacho hakina faida milele. Kwa mfano, mtoto mdogo anaweza kuwa ameshika noti ya shilingi 10,000, alafu ukitaka kuichukua anakatalia, alafu analia. Sasa wewe unataka kuichukua ile pesa kwa sababu unajua ni ya thamani sana. Unatafuta karatasi nyingine yenye rangi rangi nzuri inayovutia. Kutoka karatasi nyingine, au shika hii, shika hii, anipe hiyo, anakupa ile shilingi 10,000, hapo unampa karatasi nyingine ya rangi rangi. Anaendelea kuichezea na zile rangi zinamvutia, lakini haina thamani kama noti ya shilingi 10,000.
Tunaelewa? Ndivyo shetani anavyofanya. Shetani anajua kwamba Kristo alikuja tupate uzima wa milele. Tupate uzima wa milele. Na wengi hatujui tafsiri ya uzima wa milele ni nini. Kwa hiyo tunakuwa kama watoto wadogo. Yeye anakuja sasa shetani kwa udanganyifu wake anatushikisha vitu vingine, anatusikizisha maneno mengine. Utapata nyumba, utapata gari, si utafanikiwa katika hili, utapata hili. Na kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanaviona kwa macho na vimewazunguka kwenye maisha yao ya kawaida dunia, watu wanadanganyika na vitu hivyo, wanasahau habari ya uzima wa milele. Oh, uzima wa milele ni wa thamani zaidi. Uzima wa milele ni wa thamani zaidi. Tusidanganyike na baraka za muda, tusidanganyike na mambo ya muda dunia hii, lakini kwanza hakikisha unao huo uzima milele, wala huyu mdanganyaji asikudanganye. Yeye ni mwanzilishi wa udanganyifu na tena ni baba wa uongo. Ufunuo sura 12 mstari wa 9. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 na mstari ule wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Huyu ndiye ambaye anaudanganya ulimwengu wote, ndiye mwanzilishi mwanzo kabisa, hata kabla udanganyifu haujakuwepo, kabla uongo haujakuwapo, yeye ndiye ambaye alimdanganya Hawa kwamba alile tu lile tunda la mti ambao Mungu alizuilia usiliwe, akaambia hakuna kitu wala utakufa, lakini macho yako yatafumbuliwa, mtakuwa kama Mungu. Hawa akadanganyika. Huyu ni mwongo tangu mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Nyoka alinidanganya nikala. Matokeo yake yalikuwa ni mabaya. Matokeo yake yalikuwa ni kufukuzwa katika bustani ya Eden. Matokeo yake maisha yao yakabadilika kabisa, yakawa ni maisha ya tabu, kwa sababu aliuamini uongo. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Kitabu cha Yohana sura ile ya 8 na mstari ule wa 44. Yesu hapo anawaambia wale ambao hawakumwamini, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Baba wa huo, Shetani ni mwongo na tena ni baba wa huo, yani mwanzilishi. Mwanzilishi, yeye ni baba wa uongo. Waongo wote baba yao ni Shetani. Wadanganyifu wote baba yao ni Shetani. Kwa sababu hiyo Shetani anawadanganya watu ili wasipate uzima wa milele, wasiingie mbinguni, lakini waishie katika adhabu ile ile aliyopewa yeye, ambayo inamsubiri ya kutupwa katika ziwa la moto milele. Kwa sababu hiyo anawadanganya watu ili wasipate uzima wa milele kutoka kwa Yesu. Waambulie hicho kinachoitwa baraka ambayo ni uongo, waambulie huko kunakoitwa kufanikiwa ambako ni uongo, lakini wapoteze nafasi kubwa na kusudi kubwa ambalo Mungu alikusudia katika maisha yetu, kwamba sisi na ulimwengu wote tupate uzima wa milele. Hebu waza jinsi ambavyo Mungu alikusudia kwamba maisha ya mwanadamu hatimaye yawe ni pamoja na Mungu milele na milele mbinguni.
Shetani, kumbuka, alifukuzwa kule mbinguni baada ya kuasi, baada ya kutenda dhambi, akafukuzwa mbinguni. Na sasa lililoko moyoni mwake ni kwamba wanadamu wote tuikose mbingu kama jinsi ambavyo yeye ameikosa mbingu, na hana nafasi ya kutubu, hana nafasi ya kurekebisha. Wanadamu, Mungu ametupa nafasi ya kutubu. Ikiwa mwanadamu atatubu, atapata nafasi ya kuingia tena katika ufalme wake. Lakini shetani yeye alipotimuliwa hakupewa nafasi wala hana hiyo nafasi kwamba anaweza kutubu akarejea tena mbinguni. Na sasa anachotaka wanadamu wote tupotee, wanadamu wote tuishie katika ghadhabu ya Mungu kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe ataishia katika ghadhabu hiyo. Kumbuka, moto wa jehanamu au adhabu hiyo ya ziwa la moto, Mungu hakuiweka kwa ajili ya wanadamu, hakuiweka kwa wanadamu. Ziwa la moto tangu zamani, ukisoma katika Biblia, aliyekusudiwa kutupwa huko ni shetani na malaika zake, lakini sio mwanadamu. Ikiwa wanadamu tutaingia au tutaishia huko, ni kwa sababu sisi wenyewe tumedanganyika, tumeingia katika udanganyifu huo. Badala ya kumwamini Kristo tupate uzima milele, sisi tumeuamini uongo wa shetani. Angalia kitabu cha Mathayo sura 25. Mathayo 25 mstari wa 41. Mathayo sura ya 25 mstari wa 41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Huyo ni Yesu azungumza maneno. Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake, sio wanadamu. Moto wa milele amewekewa tayari nani? Amewekewa tayari Ibilisi na malaika zake, sio wanadamu, sio mimi na wewe. Mimi na wewe ikiwa tutaingia motoni ni kwa sababu tumedanganyika. Ndio maana maandiko yanasema kwamba usidanganyike mwanamke, usidanganyike mwanamume, ukaishia katika moto aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Na Mungu alituwekea wanadamu tayari ufalme wake, alituwekea wanadamu tayari uzima wa milele. Mungu akutuwekea moto huo. Kwa hiyo Biblia inaeleza jinsi ambavyo Yohana katika maono yale alionyeshwa jinsi ambavyo shetani mwenye kuwadanganya wanadamu, mwenye kudanganya ulimwengu, akitupwa katika hilo ziwa la moto. Ni shetani, lakini wanadamu kwa sababu ya udanganyifu, kwa sababu ya kudanganywa, tunaweza kujikuta tumeishia hapo. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 20 na mstari ule wa 10. Ufunuo Yohana. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Hiyo ndio sehemu yake aliyowekewa Ibilisi, shetani mwenye kuwadanganya wanadamu. Wakati wanawadanganya watu wengi sana wasimwamini Kristo, anawadanganya watu wengi sana katika ulimwengu huu wasimjie Yesu. Huo ni uongo. Yeye mwenyewe anajua kwamba ataishia kutupwa katika hilo ziwa la moto milele na milele. Na sasa kiu yake awaone watu, awaone wanadamu, auone ulimwengu ukiishia pale ambapo yeye mwenyewe ataishia. Lakini sio yote. Shetani wakati huu anawadanganya wanadamu duniani ili apate nafasi ya kuwatesa. Mateso tunayoyapata sasa hivi ni kwa sababu ulimwengu umedanganywa na shetani. Kama watu wote wangelijua kweli, kama watu wote wangelijua yeye aliye kweli, tulikuwa na nafasi kubwa ya kutoka katika mateso yanayotupata. Lakini shetani mwenyewe ndiye ambaye anatudanganya, alafu yeye mwenyewe tena upande wa pili anatutesa kwa nguvu zake za giza. Unaweza kuona?
Kama watu wangalimwamini Yesu, wakaliitia jina la Yesu wakati wote, shetani asingekuwa na nafasi ya kututesa. Jina la Yesu lina uwezo kuliko yeye. Jina la Yesu lina mamlaka kuliko yeye. Jina la Yesu lina nguvu kuliko nguvu za shetani. Jina lake Kristo ni moto ulao. Sasa shetani anawezaje kuwapata watu kuwatesa? Kama tunavyoweza kuona leo, kuna mateso yaliyojaa kwa wanadamu katika ulimwengu huu. Lazima kwanza wadanganye. Watu wanapokuwa wamedanganywa na kudanganyika, hawaliamini jina la Yesu, hawamwamini Yesu, wanaamini mambo mengine, hawapendi kuliamini jina hilo. Wanakuwa katika nafasi ya kutumikishwa na kuteswa na kuteswa. Kwa hiyo mtu anapokuwa anadanganyika, anakuwa katika nafasi kubwa sana ya kuteswa. Sasa ziko mbinu mbalimbali ambazo adui anazitumia, ambazo shetani anatumia kuwadanganya wanadamu. Kwanza unaweza kuona hapa jinsi ambavyo shetani anawadanganya watu washike imani za uongo kinyume na kweli ya Mungu. Unaona? Wanashika imani zingine za uongo badala ya kumshika Yesu, badala ya kumwamini Kristo, wanaaminishwa kushika uongo. Wanatolewa katika kuiamini kweli, macho yao yanageuzwa upande wa usiamini kweli, wa uamini uongo. Na kwa sababu wanauamini uongo, sasa wanakuwa katika nafasi nzuri ya kutumikishwa na kuteswa na nguvu za giza. Ndio maana unaweza kuona leo kuna imani nyingi katika maisha ya wanadamu, imani zilizo mbali na Kristo, imani zilizo mbali na kumwamini Yesu. Na huu ni uongo wa shetani mwenyewe ambaye ameleta imani hizi ili awaaminishe watu wakiamini kwamba wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu, wakati ni uongo, wamedanganywa. Hao wote hawatauona uzima milele, wamepotea. Sasa hebu imagine, waza imani zilizo mbali na kweli ya Kristo, jinsi ambavyo zimebeba mabilioni ya watu, mabilioni ya watu, na watu hao wamedanganyika, wamedanganywa. Hao wote si tu kwamba watatumikishwa nguvu za giza, lakini wamepotea, wamepotea mbali na kweli, wamepotea wala hawataweza kuurithi uzima milele, kwa maana wamepotea. Angalia Warumi sura ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 4. Kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Huyu ni Paulo mtume akiwazungumzia ndugu zake ambao aliwaacha katika dini zao za Mafarisayo na Masadukayo. Asema, kwa maana na washuhudie kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, au kujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Nasikia Paulo mtume anasema watu hao wana juhudi sana katika Mungu, lakini si katika maarifa. Maana yule unayemwabudu sio Mungu. Wana juhudi, wengine wanafanya ibada kadhaa kwa siku moja, watakwenda kuabudu alfajiri, watakwenda kuabudu mchana, jioni, usiku. Wana juhudi, lakini si katika Mungu, si katika kweli, si katika Kristo. Bado wamepotea na juhudi zao, na juhudi zao. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo watu wanashikishwa imani zilizo kinyume na kweli ya Mungu, na wataweka juhudi zao nyingi sana huko, hali wakiamini kwamba wanamwabudu Mungu, lakini sio Mungu wa kweli. Marko sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kitabu cha Marko sura ile ya 7 mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 9. Mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Hizi ni imani, ni imani. Wanakataa maneno ya Mungu, lakini wana mapokeo yao walioyapokea vizazi na vizazi kutoka kwa mababu na mabibi, kutoka kwa wazazi, wanapokezana. Kila anayezaliwa unakuta baba anaabudu hapo, mama anaabudu hapo, watoto nao wanakaa hapo, wanaabudu hapo, lakini ni mafundisho ya wanadamu, wala si maneno ya Mungu. Watu hao wameaminishwa katika imani zingine zilizo kinyume na neno la Mungu, na hao wote wamepotea, wamepotea. Ndio maana tumezaliwa kweli kwa wazazi wetu na baba zetu, tumewakuta wana imani zao, lakini kama watu ambao tunaofahamu, tusirithi tu imani, tusirithi tu vile ambavyo tumevikuta, lakini ifike mahali tuangalie kwamba je, hili ambalo tulikuta wazee wanalifanya, mababu wanalifanya, je, ni imani ya kweli katika Mungu? Maana huenda wao nao walidanganywa tangu mwanzo na wameendelea kudanganyika, na watoto wao wanaendelea nao kurithi uongo, na vizazi vinaendelea kurithi uongo. Lazima ifike mahali uangalie kwamba je, watu hao wanamwamini Kristo, wanamshika Kristo? Kwa sababu kuna uwezekano wa kurithishwa na kurithishana uongo, kama jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anawaambia watu hao kwamba wananiabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo yenu wenyewe. Mahali pa namna hii lazima tuangalie, je, mahali hapa tumedanganywa au umekuta walionitangulia wazee wamedanganywa na mimi nimedanganyika au niko sahihi? Lakini sio hilo tu. Tunaona hapa katika sehemu ya kwanza jinsi ambavyo shetani anawaaminisha watu katika imani za uongo, lakini haishi hapo. Bado pia anaweza akawadanganya watu waliomwamini Kristo wasiishi maisha ya unyofu na ya usafi katika Kristo. Watu wameokoka kabisa, mwanzo msingi wake mzuri, alilisikia neno la wokovu na akaamini akaokoka, lakini ndani ya wokovu adui huyo akaja akawadanganya watu wasiishi katika neno la unyofu na usafi katika Kristo. Lakini nimeokoka, nimeokoka, lakini je, ni katika unyofu na usafi wa Kristo? La hasha. Hapo napo tutakuwa tumedanganywa na adui. Hata hapo anawadanganya wengi leo ambao wanasema wako katika imani, lakini maisha yao si ya unyofu na usafi katika Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ile ya 11 na mstari ule wa 3. Lakini nachelea kama yule nyoka aliyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Paulo mtume hapa anaongea, anawafundisha, anawaasa wanafunzi wake, watu waliookoka kabisa wa kanisa la Korinto. Anasema, angalieni, yule nyoka ni mjanja sana, alimdanganya Hawa kwa hila, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Hapa ni kanisa la Mungu kabisa, kanisa la Mungu, watu waliookoka. Bado tunaweza tukajikuta tumeuacha unyofu na usafi katika Kristo, ambao pasipo huo hatuwezi kumwona Mungu. Hatuwezi kumwona Mungu. Kwa hiyo bado tutakuwa tumedanganywa na kudanganyika, ijapokuwa tunajiita walokole, tuko katika kanisa la walokole, tunaimba pambio, tunaimba nyimbo zote, lakini maisha yetu hayako katika unyofu na usafi katika Kristo.
Asema angalieni msije mkadanganywa kama Hawa. Hawa naye alidanganywa, alikuwa ni mtu wa Mungu. Na sisi kama watu wa Mungu, upo uwezekano tukadanganywa na tukadanganyika na tukauacha unyofu na usafi wa Kristo. Ndiyo. Kwa nini? Mtu anaweza kuokoka, lakini baada ya kuokoka akaendelea kuyashikilia yale yale aliyokuwa anayafanya kabla ya kuokolewa. Akaendelea kuyashikilia yale yale ambayo aliaminishwa kule ambapo alikuwa anaabudu mwanzo, na akaendelea kuyashikilia. Mimi nimebatizwa. Umebatizwa baada ya kuokoka? Hapana, lakini hapo mwanzo nilibatizwa. Umedanganywa. Umedanganywa. Lazima baada ya kuokoka uweze kukagua jambo moja baada ya lingine katika maisha yako, usije ukaangukie katika mtego huu ukawa umedanganywa kwa sababu tu unashikilia mambo ya zamani, mambo ya kule kule kutoka, mafundisho manyonge, mafundisho manyonge, ukawa unaendelea kuyashikilia hayo, kumbe umedanganywa. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 9. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 9. Lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Wewe umekwisha kuokoka, umekwisha kuhubiriwa neno la wokovu, umelipokea neno la wokovu. Kwa nini unataka kuyarejea tena mafundisho manyonge? Kwa nini unataka kuyarejea tena mambo yaliyo manyonge ambayo uliyashika tangu zamani katika dini yako? Yale hayana sehemu tena katika maisha yako ya wokovu. Lolote lile ambalo ulipandikiziwa tangu mwanzo kabla hujaokoka, wanataka kufahamu kwamba lilikuwa ni batili. Lilikuwa ni batili. Kama ni batizo kabla ya wokovu, ulikuwa ni batili. Kama chochote uliambiwa ni batili. Lakini wakati ule ulikuwa hujamjua Mungu. Sasa umekwisha kumjua Mungu na tena wewe mwenyewe unajulikana na Mungu. Amen. Kwa nini unarudi tena kwenye mafundisho manyonge? Tena mwingine, mimi nimeokoka lakini nimeambiwa nisitoke, nikae tu huku huku. Yaani wokovu huu sawa, nimeokoka lakini nikae tu kwenye imani yangu ya mwanzo. Hiyo imani yako ya kwanza, mbona kuhubiriwa wokovu? Shetani asikudanganye. Shetani asikudanganye. Kama ulikuwa hujaokoka, sasa umekwisha kumjua Mungu na wewe unajulikana na Mungu, usiyarejee tena mafundisho ya kale manyonge, wala usirejee tena mahala panyonge ambapo ulikuwa unaishi mwanzo, unaabudu mwanzo. Kaa mahali ambapo kuna moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Tuko mtu mwingine, yaani mchungaji hujaniona. Yaani unajua kule walinizoea sana. Kwa hiyo nilienda tu kule, yani wale watumishi wamenizoea, yani wananiuliza kwamba ulikuwa wapi. Kwa hiyo yani siku moja moja nitakuwa nakwenda kule, lakini sasa kanisa langu ni hili. Biblia haisemi hivyo. Kama ulikuwa mahala panyonge, kwa nini kuyarejea tena mafundisho manyonge? Toka mahali panyonge, toka mahali panyonge. Maana shetani, sikiliza, shetani anakuvuta ukae mahali panyonge, uendelee kuwa mnyonge. Yeye anajua hakuna chochote kilicho kinyonge kitakachoingia mbinguni. Anajua Biblia kuliko sisi. Unajua sisi tunaamini neno, lakini adui, kumbuka, yeye mwenyewe alikuwa mbinguni. Yeye haamini kwa sababu anasikia leo tunasoma ile neno. Yeye anaamini kwa sababu alikuwa huko, aliishi huko, anavijua viwango vya Mungu, kwamba mtu wa namna hii hana sehemu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo atakuwa anafanya kila analoweza kwako wewe, kwa sababu anajua huwezi kuingia. Usidanganyike, usidanganyike, Kubali kudanganyika katika jina la Yesu. Ufunuo 21:27. Kitabu cha Ufunuo Yohana 21:27. Ufunuo Yohana 21:27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Hiyo ni mbingu. Hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Haleluya. Usikae mahali panyonge. Unajua mimi, yani nikitoka hapa watanisema, wananiulizia kwamba ulikuwa wapi. Wewe umeshagundua kwamba mahali hapo panyonge, toka mahali hapo, usikae tena katika jina la Yesu. Hakuna kinyonge kitaingia. Hakuna kinyonge kitaingia. Lakini sio hilo tu. Sio hilo tu. Yako mambo mengine kadhaa ya kuangalia hapa, ambayo ikiwa tunadanganyika, tukidanganya, hatuwezi kupata huo uzima. Tukiwa wasikiaji tu wa neno na si watendaji wa neno, tutakuwa tumedanganyika. Kweli tunasikia neno la kweli, tunasikia neno la Mungu lililo zuri la kutujenga, neno la kututengeneza tuwe vifaa na vyombo vya Bwana, lakini tunaishia tu kuwa wasikiaji, sio watendaji. Bali kwa namna hiyo umedanganyika na tena umejidanganya. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Yakobo 1:22. Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Wako watu ambao ni wazuri sana wa kusikiliza, wazuri sana kuandika notes, wazuri sana kupigia mistari kwenye Biblia, wazuri sana kuyatunza maneno ya Mungu, lakini inaishia hapo. Inaishia hapo. Ikija kwenye utendaji hamna kitu. Tutasikia neno kila siku, tuwahi ibada, tuwahi ibada, lakini njoo kwenye utendaji zero. Unajidanganya, unajidanganya. Usidanganyike. Kila neno ambalo tunalisikia tunajifunza. Ili tuwe na usehemu katika uzima milele, lazima tuwe watendaji wa neno hilo. Ni mahali ambapo unaweza ukajikagua mwenyewe. Ni maneno mangapi uliojifunza? Mangapi ambayo umejifunza? Ikiwa umeyasikiliza tu kama vile ulikuwa unasikiliza chombo cha habari, alafu baada ya hapo ukayaacha, usijue kwamba hilo ni neno la Mungu lilikuwa limetumwa kwako maalum ili uwe mtendaji wa neno, umeliacha, unajidanganya, unajidanganya. Neno linatuonya tusikubali kudanganyika. Adui asitudanganye, adui asitupate. Kama kuna ghadhabu ya Mungu ambayo imeandaliwa kwa ajili yake, na aende yeye mwenyewe. Usidanganyike. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Msikie Yesu hapa sasa anazungumza juu ya kusikia na kutokutenda. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, Akaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Yesu anasema ni kama mtu mpumbavu, mtu anayesikia maneno ya Mungu asiyafanye anafananishwa na mtu mpumbavu. Na hakuna mpumbavu ambaye ataingia katika ufalme wa mbinguni. Wapumbavu wote wataishia mahali fulani huko, watatupwa huko kwa sababu wamedanganyika. Wamedanganyika, wamesikia maneno ya Mungu alafu wasichukue hatua. Ndio maana tunatakiwa kuwa makini sana katika maisha yetu kila siku, tusije tukadanganyika. Usije ukadanganyika siku yoyote ile ukasema mimi sina dhambi. La hasha. Ndio maana lazima tujihudhurishe mbele za Bwana na kila wakati tuwe ni watu wa kujitakasa. Damu yake Yesu Kristo tutakase, isifike mahali ukadanganyika ukasema sasa wewe huna dhambi. Dhambi, neno hili ni pana sana kuliko tunavyojua. Dhambi ni uasi, ni kuacha kutenda neno lolote lile ambalo Mungu ametuagiza. Maagizo ya Mungu ni mengi, agizo la Mungu ni pana, maagizo yake ni mengi, na kwa sababu hiyo yako mambo mengi ambayo hatuyafanyi yaliyo maagizo ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu akisema kwamba hana dhambi, huyo ni mwongo na amemfanya yeye kuwa ni mwongo. Angalia waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza, waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 10. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Viwango vya Mungu, ndugu zangu, ni tofauti sana na viwango vyetu. Mungu aliye mtakatifu, Mungu aliye mtakatifu katika viwango vyake, yeye aliye safi, anapotupima sisi katika maisha haya, kwa maneno yetu, kwa mawazo yetu, kwa matendo yetu, Mungu anaona bado ndani yetu tuna matatizo, bado tuna dhambi, tunazo dhambi. Neno lake ni pana, agizo lake ni pana, yale ambayo Mungu ametuagiza ni mambo mengi, na kutokujua au kutokutenda kwa sababu hujui, hiyo bado haikuachi salama. Ndio maana ni muhimu ujifunze maneno ya Mungu, uyajue maneno ya Mungu, uyatende maneno ya Mungu. Hakuna udhuru ambao utapokelewa sasa, mimi mchungaji wangu hili hakunifunza, hakunifundisha. Hapana. Yeye anasema tukimtafuta kwa bidii tutamuona. Anitafutaye kwa bidii atafanya nini? Umefanya bidii kumtafuta Mungu? Unayo bidii ile ile unayoifanya katika kutafuta fedha, bidii ile ile unayoifanya katika biashara yako, katika kazi yako, bidii ile ile katika masomo yako, hiyo bidii umeiweka katika kumtafuta Mungu. Maana yeye amesema mtu akinitafuta kwa bidii ataniona. Kwa sababu hatufanyi bidii ya kumtafuta Mungu, mambo mengi hatuyajui, lakini bado sio udhuru, sio udhuru. Mungu anasema kwamba ikiwa mtu ametenda dhambi katika mambo mojawapo ambayo ameagizwa, hata kama hakujua, hata kama hakujajua, bado mwenye uovu na ataubeba uovu wake. Angalia mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 17. Unapokuja nyumbani mwa Bwana kujifunza neno, ni kwa faida yako. Umjue Mungu. Ukimjua Mungu na neno lake. Oh, Daudi akasema nimeyaweka maneno yako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Unapokuwa umejua, una nafasi ya kutokufanya makosa au kutokufanya uovu huo ambao Mungu aliuzuilia. Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 17. Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 17. Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia asifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo.
Naye atachukua uovu wake. Sasa waza mambo mangapi ambayo huyajui, aliyoagiza Mungu huyajui. Ndio maana tukija mbele zake tutubu tu dhambi zetu, atusamehe. Amen. Usije kufika mahali sema mimi Bwana sina dhambi, yaani mimi maagizo yote yote ya Mungu mimi ninayaishi, mimi ninayatenda. Sio kweli. Biblia inasema kwamba namna hiyo ni kumfanya yeye kuwa ni mwongo, kuwa ni mwongo.